Hello, mambo vipi wana Nkwabi Academy? Niwakaribisha tena ndani ya video hii, na leo tumemtembelea jamaa yetu, na nikukumbushe kwamba hii ni Nkwabi Academy hadi tunaposafirisha physics kutoka darasani mpaka kitaa tunapoishi. Na leo kwenye video hii tutaenda kuzungumza na jamaa yetu ambao ni fundi pia kwenye mtaa mmoja unaitwa Omkalama. Kwa hiyo hapa tunaenda kuzungumzia zaidi kuhusu zile factors ambazo tumezisoma kwenye video iliyopita, ambapo tulisema zipo factor nne. Sasa kwenye zile factors, kumbuka tulisema hivi, kupitia zile factors kuna vifaa mbalimbali ambavyo vinapatikana. Mojawapo ya vifaa hivyo, kwanza kuna generator, lakini pia kuna transformer, lakini pia kuna induction coil. Sasa leo hapa nipo hapa nataka tujifunze zaidi kwa vitendo zaidi kuhusu generator, lakini pia tujifunze kwa vitendo kuhusu transformer. Lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza, kupiga stori kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinatuhusu kiphysics, kwa sababu kila kitu hapa ni physics. Kwa hiyo bila kupoteza muda, acha nianze kupiga stori na jamaa yetu, pengine tumuulize jina lake na atupe zaidi ambacho anakijua na anakitambua kuhusu hiki ambacho tunaenda kukizungumzia leo. Kwa hiyo bwana, mambo vipi?
Poa.
Bwana, karibu sana ndani ya Nkwabi Academy.
Asante.
Na nikukumbushe kwamba hapa ni burudani tu, hakuna kupaniki, hakuna shida nini.
Haya.
Na wale ambao mnatufuatilia, hapa ndipo sehemu ambapo kama una mtoto au una ndugu yako au una jamaa yako ambayo pengine anatamani ajifunze physics, mlete enjoy mambo mazuri ya kutoka physics ya darasani mpaka kitaa. Sasa ndugu yangu, kwanza tuanze kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Godfrey Anastasi.
Ndio, unafanya kazi gani?
Kazi ya ufundi kama unavyoiona.
Jamani, huyu anaitwa Bwana Godfrey na hapa yeye ni fundi pikipiki. Sasa kwanza kabisa mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini physics na pikipiki? Physics na pikipiki inakuja kwa sababu kama tulisema kwamba kuna generator, kuna transformer kwenye hii pikipiki ambayo tunaitumia kila, mimi naamini kila sehemu ambapo wewe ulipo kuna pikipiki, na zipo aina mbalimbali za pikipiki ambapo pengine fundi anaweza akazielezea, lakini hapa tupo na mfano wa pikipiki ambayo sijui fundi amefanyaje, kwa sababu mimi sijui, anaweza akatuambia kama ipo hivi hivi toka madukani. Lakini idea yetu hapa ni kwenda kujifunza kwanza kabisa ni alternator ambayo hii inafanya kazi kama generator. Sasa labda nianze kwanza kwa swali kwamba alternator ipo wapi, inapatikana sehemu gani kwenye pikipiki na inafanya kazi kwa namna gani kama generator? Kwa hiyo ndugu yangu, tutuambie alternator iko wapi?
Alternator inapatikana iko hapa. Ukifungua hapa tu nachomoa hii magnet kwanza, nakuja naipata hii.
Hii inaitwa Magnet.
Hii inaitwa magnet.
Jamani mnaotufuatilia, hii inaitwa magnet. Magnet manake ni magnet au?
Magnet. Magnet yani inazalisha umeme yani.
Kwa manake hii ndiyo sumaku yenyewe au sumaku iko wapi? Labda
Sumaku yenyewe iko ndani, huku ni bati tu la juu, lakini kwa ndani ndo kuna sumaku.
Humu
Huku ndani ndo kuna sumaku.
Jamani, yes.
Kwa weka hivi ndo unajua mfumo wa umeme wote lazima uwe na sumaku. Kwa hiyo ukipata hii inazalisha hapa na kwenye coil, coil ndo hii hapa.
Ndio.
Unaiona kama ilivyo. Kishafungua hapa unapata mfumo wa umeme, unakuja unaunganisha mpaka wapi? Kwenye CDI. Alafu vitu
Sasa kabla ya kufika huko tuanze na hii hapa ambayo jamani, kama mnavyoona kweli jamani ni magnet tunavyoona hapa. Sasa hapa tuna coil 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini tukiangalia hii coil ipo tofauti na zingine. Hii
zina utofauti, kinalingana na kifaa unachokitumia au coil zinavyosukwa zenyewe. Unajua generator inakuwa haijatengenezwa hivi. Kwa hiyo generator inakuwa ina mfumo mwingine na hii ni ya pikipiki ina mfumo mwingine.
Ndio. Kwa hiyo kumbe sasa umeme unatoka wapi? Unatoka hapa.
Msukumo yani mzunguko wa hii nanili magnet hii. Unavyoiona hivi magnet ukizunguka inazunguka Inazalisha kwenye coil.
Inapokuwa hivi. Inapokuwa jamani tunaona kumbe
Ngoma inachomolewa hivi tu.
Jamani ni kweli kabisa tunaona ni magnet. Kwa hiyo ni ngumu hata kuitoa. Kwa hiyo mechanism yako sasa hapa inakuwaje? Kwamba inafanya, kwa sababu umesema inazalisha umeme, ndio sikatai. Inazalisha umeme kwa namna gani?
Ikipata mzunguko.
Mzunguko unatoka wapi?
Mzunguko unatoka kwenye engine huko kwenye crankshaft na kuja unazungusha hapa kwenye nanili magneto hii, magneto inazalisha mfumo kwenye coil.
Crankshaft iko wapi? Kwa sababu
Crankshaft inatoka ndani huko kwenye engine inakuja mpaka hapa, ndio unayoiona hapo.
Kwa hii yote hii ni crankshaft.
Yote ni crankshaft inatoa huku inakuja inapata mzunguko hapa ndani kwenye engine ili upate mzunguko.
Kwa hiyo kwenye pikipiki unapopiga starter pale, baada ya kuwasha ufunguo unapopiga starter au unapopiga kiki, ile taarifa baada ya kupiga kiki inakuja hapa.
Ile taarifa sini ya umeme kwenye betri, ukitoa kwenye betri inakuja unaunganisha kwenye starter hapa.
Kwenye starter. Starter iko wapi?
Starter hii hapa.
Starter ndio hii hapa. Kwa hiyo ndio inapokea taarifa inapeleka huku.
Inapeleka kwenye engine inazungusha, yani kuna nanili huku. Kwa hiyo inazungushwa, yani ukiwasha huku inapata moto, inazungusha engine, engine inapata moto wa kuzungusha nini. Kwa hiyo unaanza unapokea moto wa betri.
Ndio.
Moto wa betri unaingia kwenye coil.
Kwenye coil. Coil hizi sasa.
Hii hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ukizunguka engine ikizunguka ndio mfumo mzima ule wa betri inakata mawasiliano. Unaanza kutumia umeme wa nini?
Wa magneto.
Magnet.
Kwa hiyo magneto inazalisha umeme na yenyewe sasa baada ya hapo.
Coil.
Kwa hiyo sasa umeme ambao unazalishwa hapa unapitia huku.
Unapitia huku kwenye nyaya zinakuja mpaka huku juu. Kwa nyaya
Umeme ambao unatoka hapa ni umeme wa aina gani? Ni AC au DC?
Huu hapa. Unatoka wa AC.
Wa AC.
Lakini unakuja unaunganisha na DC hapa ya nanili.
Jamani mnaotufuatilia tunaona ukishatoka hapa unaingia kwenye hii. Hii inaitwa nini?
Hii inaitwa CDI.
Inafunguka hii?
Hii inachomolewa nyaya tu afu.
Lakini
haifunguki hiyo kwa ndani, labda ina ramani ndani kwa ndani.
Sawa, kwa ikishaingia hapa, baada hapa inaenda wapi?
Inazalisha, inaingia hapa kwenye waya wa plug humu. Unavyoiona hii ni waya wa plug, plug yenyewe hapa tumeshaitoa, unavyoiona kama hapa, hii hapa plug unachomeka hapa, unazalisha mfumo mzima na carburetor hapo unaunganisha plug, carburetor yako unaiona hii hapa.
Sasa ndugu naye nitazama kwamba swali letu lilikuwa ni alternator.
Alternator.
Tumeambia alternator ni hii hapa kwamba alternator imetengenezwa na coil pia, lakini pia imetengenezwa na magnet. Na hapa ndipo kuna application moja kubwa kabisa ya electromagnetic induction. Hapa ndipo kuna Faraday's law kwamba inavyozunguka hii ina generate magnetic field, magnetic field ile ina produce umeme. Umeme unaotoka hapo unakuwa ni AC kwa maelezo ya fundi. Kwa hiyo unapitia hapa. Baada ya hapa anatuambia utaenda kwenye CDI ambayo ipo hapa. Sasa labda nimuulize swali kwenye hii swali nasema hivi: nikivuta accelerator ya pikipiki kwenye mkono polepole taa inafifia, lakini nikivuta kwa nguvu taa inawaka sana. Je, ni kwa sababu gani?
Ni msukumo wa nanili wa engine.
Msukumo wa engine.
Mzunguko wake, yani inakuwa ina mzunguko mdogo. Kwa hiyo ukivuta sana, kwa hiyo mzunguko unakuwa unaenda kwa nguvu, kwa hiyo inazalisha moto mwingi.
Lakini ili swala huwa inatokea kwenye pikipiki za aina gani? Kwa sababu sio zote eti.
Sio zote, kuna aina ya boxer kama hizi TVS ndogo, lakini hizi mfumo wa CG kubwa yenyewe ina mfumo wa umeme mkali, yani ni mfumo wa umeme mwingi.
Kwa hiyo maana yake jibu ni kwamba unapovuta inaitwa nini?
Accelerator.
Accelerator au accelerator?
Accelerator.
Accelerator. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokuwa unavuta accelerator, mbona hii hapa imeunganishwa na hii?
Simeunganisha kwenye carburetor hapa.
Jamani, tumepata kitu kingine inaitwa carburetor.
Carburetor.
Inaitwa Carburetor.
Carburetor.
Kwa hiyo unavovuta hapo imeunganishwa na hii.
Carburetor ndio inaleta msukumo wa engine ili ipate compressor kwenye piston.
Hii ipo kwenye engine.
Hii Hii inafungwa kwenye cylinder head.
Na cylinder head ambayo inakuwa ipo juu yani.
Yani Hapa, hii hapa juu ya engine.
ya engine.
Kwa hiyo inaunganishwa hapa, unapata mfumo yani ina nili compressor kutoka kwenye nanili kwenye block kuja kwenye cylinder head.
Cylinder head. Cylinder head iko wapi?
Ndio hii hapa.
Hii ndio cylinder head. Kwa hiyo ikishaingia hapa,
Hii cylinder head ina valve ndani.
Ndio, na valve.
Valve hizi za ndani ndio zinafanya compression, yani compression zinaleta pressure. Pressure kubwa ili kusukuma mafuta hapa kuingiza kwenye nani? Kwenye valve ili valve zipate pressure na plug inachoma ya pale moto, afu unapata nanili.
Na hii
unapata msukumo mzunguko.
Haka ni kanini?
Hizi ni tension hizi. Zina tension hizi na timing na nili timing chain.
Kwa hiyo kumbe sasa hii inavyofanya kazi inaunganishwa moja kwa moja kwenye hii head ya engine, si ndivyo? Kwa hapa manake inaruhusu upepo na mafuta kupanda juu.
ili Mzunguko.
Kwa hiyo ikishapanda juu manake hii nanili Plug ndio inapofanya kazi eti?
Plug ndio inafanya kazi ili mzunguko uendelee.
Tuoneshe plug. Kamera fuata plug watu waone.
Plug hii hapa.
Hii ndio plug. Kazi ya plug nini?
Kazi ya plug kutoa cheche.
Kutoa cheche. Inatoaje cheche?
Ile cheche inatoka kwa sababu ile coil si inaunganisha, inatoa nanili moto, moto unakuja kwenye plug, plug inachoma pale mafuta kwenye sitiki, kwenye jiko la nanili la sindahedi, alafu unapata pressure kutoka ile pressure ya kutoka huku chini kwenye piston.
Okay.
Kwa hiyo ukishapata pressure unawasha hiyo, unapata mzunguko, umeme ndio unazunguka, unapata nanili mfumo mzuri wa kuendelea.
Sasa swali jingine ambalo ningependa kukuuliza ni kwamba hapa kuna kifaa kinaitwa ignition coil ambapo kazi yake ni kinafanya kazi kama transformer. Transformer maana yake ni kukuza voltage. Kama voltage ilikuwa ni ndogo inakuwa ni kubwa. Kwa mfano voltage ambayo inazalishwa hapa, unajua kiasi chake?
Kiasi chake
Au makadirio yake ni kiasi gani?
inaweza ikawa 200.
Hapa. Ni kweli? Basi sawa. Sasa voltage ya 200 unataka kuniambia inaweza kufanya kazi kwenye kila kitu kwenye pikipiki, kuwasha taa, kuwasha indicator, kuwasha nini?
Hiyo inawezekana, inawezekana kwa sababu mzunguko ukiwa unazunguka na yenyewe inakuwa inafanya nini?
Kuwasha.
Inakuza umeme.
Asante. Sasa swali hapa kwamba kuna kifaa kwenye pikipiki hapa kinafanya kazi kama transformer kama nilivyosema. Kazi yake kinakuza, ambacho ni hiki hapa kama sikosei, hiki ambapo kinaunganishwa kwenye plug.
Hiki hapa.
Si ndio hivyo? Kwenye plug hapa. Hicho kifaa kinaitwa ignition coil, si ndio hivyo? Sasa hiki kifaa hakizunguki na hakina sumaku ndani. Sijui ni kweli?
Hicho hakizunguki na hakina sumaku ndani, na mimi lakini sijawahi kukifunguaga ndani kujua kuna nini.
Ndio. Kwa maana yake uchawi wa hapo hujui, si ndio hivyo?
Uchawi wa hapo wa ndani sijui.
Haujui? Basi sawa, acha tuende kwenye swali jingine. Swali jingine nasema hivi. Kwa nini ukishika waya wa plug huku injini inawaka unapigwa shoti kali kuliko ukishika waya unaotoka kwenye betri? Je, huu umeme una hasira zaidi au ni pressure au voltage ndiyo ipo juu?
Voltage inakuwa juu kwa sababu ya mzunguko. Mzunguko unakuwa ni mkali sana. Kwa hiyo lazima upigwe shock ya maana.
Kwanza inawezekana hata watu hawajui kwamba huo umeme unatoka ambao unaingia kwenye plug ambao unazungumzia unaingilia wapi?
Unaingilia hapa yani, hapa. Haka kama unavyokaona hivi.
Ndio.
Kalivyo hivi yani, hapa. Waya unamuona kwamba waya huu ni mgumu kabisa huu.
Okay.
Sio kama hizi hapa.
Sawa kweli kweli. Kabisa.
Hizi unaona ni nyepesi, hizi unaona hizi waya mgumu. Kwa hiyo lazima umeme upite wa nguvu, yani unaweza ukakuletea madhara, kinabidi uangalie vizuri.
Kwa ukiulamba
Huwezi kulamba hapo.
unakufa. Unaweza kufa au unaweza ukaja familia.
Huwezi kufa, labda unaweza ukakosa meno hapo.
Sasa meno yanatokaje fundi au na
Yatatoka au unabisha au tuwashe uweke.
Kweli? Sasa hapo ni sasa meno akitoka hapo mke wangu utamwambia nini?
Tutesti uweke.
Au
Wewe utajua cha kuongea hapo, lakini vitu vingine tu.
nataka upambane na mke wangu.
Hatujafika huko ndugu yangu.
Bwana unayetusikiliza sasa, kabla hujafunga jamani, tunaona huu waya ni kweli ni mgumu sana. Mtu anaanza akafikiria kwamba kwa nini ni mgumu sana. Jibu ni kwa sababu hii tunaita ignition coil. Na cameraman ungeiwaonesha kabisa waone hii kamera, hii ignition coil wakaiona, pengine inaitwa ignition coil. Kazi yake inafanya kazi kama transformer. Kwa hiyo umeme unaotoka kwenye CDI kama ulivyosema, si ndio hivyo? Unakuja kwenye hii hapa coil kwa lengo la kukuzwa, si ndio hivyo? Sasa na wewe unayemtazama, labda nikwambie kitu. Umeme ambao unatoka kwenye coil huku, kwenye alternator huku, makadirio yako unakuwa na volti 12 hadi 15 hivi, ambao unakuwa ni mdogo sana, uwezo ukafanya kazi nyingi kwenye pikipiki.
Coil. Coil hapa unavyoiona hii tu.
Na pia unakuwa ni AC, unakuwa na mawimbi. Sasa ili ifanye kazi vizuri kabisa lazima uwe DC. DC maana yake ni umeme ambao unasafiri kwenye one way. Sasa unatoka ili sasa uwe kwenye one way, maana yake lazima upite kwenye hii hapa. Hivi ni hivyo kweli eti?
Yeah.
Lazima unapita hapa kwenye transformer kwanza hapa. Hapa unakuza. Sasa fundi, kuna kitu hapa pengine ni mimi sikijui. Regulator. Regulator iko wapi?
Regulator.
Regulator au rectifier?
Ya kukuza, hii hapa. Wewe unaita regulator, sisi tunaita cut out.
Mnaita cut out?
Cut out.
Cut out. Jamani, hii ni cut out. Sasa ambayo unanifuatilia, Hii inaitwa cut out kwa majina ya huku. Sasa sijajua, inawezekana ni huku tu sehemu tulipo, lakini kwa jina la kishule zaidi inaitwa regulator. Hii kazi yake ni hivi, kazi yake ni
Kazi yake ni kunanili kubalance nanili mwanga wa taa au indicator.
Una balance je sasa?
Ina balance ili mwanga wake vizuri. Ukichomoa mwanga unaweza ukawaka unafifia ndani.
Basi nimepata jibu. Au hii ndio ambayo inafanya kazi, taa inabaki na ina mwanga mmoja ule ule. Inakuwa haishuki na
Ushuki au tengue. Waka kanatunza nani, yani ndani ukiweka nani kanatunza moto, yani kanakuza. Yani kana balance inakaa vizuri.
Ndio. Okay.
Kama taa nini Taa oni.
Sawa, sasa labda na mimi niongezee hapa. Unajua na mimi ni fundi, japo mimi ufundi wangu sio kama huu sasa. Fundi wangu mimi sikwenda VETA tu ndugu yangu. Kwamba hii jamani inaitwa rectifier au regulator. Hii kazi yake kwanza ni kubadilisha ule umeme ambao unatoka kwenye magnet, si ndio?
Kwenye magnet.
Kwa sababu hii inapokea ambao unatoka huko.
Yani hii inayopokea kutoka huko na yenyewe inapokea, lakini unaopokea zaidi ni hapa.
Ni hii hapa.
CDI.
Lakini na yenyewe inapokea.
Inagawia hii.
Okay.
Igawia hii ndio inayopungua, inayo nanili ili usije ukaenda mwanga, yani
Ndio ambayo inafanya maintenance kwa maana yake
isiende volt kubwa kule kwenye taa, kwa sababu ile bulb ina volt 12 hapo unakuwa umekuza.
Ndio.
Unakuwa ushaikuza ishaingia 200. Kwa hiyo hapa hii inapunguza inairudisha 12 iweze kuwasha bulb hii. Ili Isingekuwepo, bulb zinaungua kila muda.
isingekuwepo hii. Ushawahi kuona pikipiki ambayo imeunguza nani taa? Kweli?
Inaunguza kwa sababu
Hivi kuungua taa maana yake inakuwa ni moto au inakuwa ni
moto unakuwa mwingi, unaruhusu hii inaruhusu moto, muda mwingine inaruhusu moto mwingi, unakuta inaunguza bulb.
Ndio. Okay. Sawa, asante. Sasa labda tuangalie swali hapa jingine. Kuna swali, nisikilize vizuri. Nasema hivi: magnet inatoa umeme unaoenda kasi AC. Kwa nini tukiweka betri umeme unaotakiwa unatakiwa uwe DC? Ni kifaa gani kinageuza huu umeme?
Kifaa kinachogeuza huu umeme hii hapa CDI.
Jambo tayari. Ni CDI. Okay. Na sio na nini? Rectifier.
Hii yenyewe hii ni ya kupunguza moto wa nanili wa taa tu basi.
Okay.
Kubalance kurudisha kwenye volti 12. Hii ndio inayorekebisha moto ili kutoka kwenye coil kuja hapa kwenye CDI ili moto uwe taratibu, uwe chini kidogo.
Sasa waya ambao unatoka huku huku si kuna huwa kuna muunganiko wa nyaya mbalimbali. Kuna SD wire pia, si ndio? SD wire ni upi?
S.
S wire.
S wire unakuwa ni rangi yote, lakini S yote ina rangi ya blue au kinjano, kijani. Unavyoona black hii ndio inakuwa inaleta moto. Hii ndio S.
Ndio.
Kwa hiyo S unaweza ukaunga sehemu yoyote kwenye chassis.
Ndio. Okay. Swali hapa, kuna plug za moto na za baridi, si ni kweli?
Plug
Ukizibadilisha nini kinatokea kwenye engine?
Inaweza ikaleta misi.
Misi. Okay. Kwa nini, swali jingine hapa, kwa nini tukiweka plug za pikipiki ndogo kwenye injini kubwa ncha yake inayeyuka? Kwanza plug, pengine watu hawajui plug.
Plug.
Plug, fundi unayo plug ndani?
Plug Hapa ipo.
Au hata hapa ipo?
Tunaweza tukafungua tukawaonesha.
Jamani, fundi wetu anafungua hapa na nini tuone plug zaidi. Sasa inawezekana watu hawajui hata plug jinsi ilivyo.
Tunafungua plug hivi kama unavyoiona. Plug yenyewe ni hapa.
Okay. Sasa kwenye plug hapa ni kuna mtu aliniambia kwamba plug bana, kuna namna ya kutest. Unaweza ukatest ikatoa mwanga wa blue au mwanga wa nini wa njano, sijui kama kitu kama hicho. Ili kujua kama plug inafanya kazi vizuri. Inatakiwa itoe mwanga gani?
Inatakiwa itoe mwanga wa blue.
Kwa nini wa blue?
Wa blue kwa sababu inakuwa yani hapo nani ndio inakuwa inachoma vizuri plug yake.
Kwa hivi kwa maana hii kazi yake ni kuchoma mafuta ambayo yapo ndani ya engine. Okay.
Kwa hiyo ukitaka uitest vizuri unaweza ukachomeka hapo.
Chomeka hapa, afu unaikisha sehemu yoyote ambayo iko vizuri, unaiona moto hapa unakuja.
Okay. Sawa. Okay, mnaotufuatilia jamani, mzidi kutufuatilia hivyo hivyo. Na hapa tupo tunataka tuelezee zaidi kuhusu engine. Sasa hapa fundi tumeona engine nisema ameifungua, sijui ameitawanya, eti ndugu yangu.
Hii nimeitawanya yote unavyoiona, hii ni cylinder head.
Hii ni cylinder head. Alafu hapa ndipo kuna plug.
Ndio kuna plug hapa unavyoiona hapa.
Oh, okay. Ndugu yangu jamani, hapa ndipo kuna plug. Yaani plug inayotoka huku ambayo ameielezea inakuja inaunganishwa kwenye hii nini? Cylinder head.
Cylinder head, yes.
Kwa mashimo ndo?
Haya mashimo ndo ya kuwekea valve, kuna valve ya mafuta na valve ya hewa.
Na hii ndio
Kama unavyoiona, hii ni ya exhaust, afu na hii nyingine huku unaweka valve nyingine huku ndio inakuwa ni ya mafuta.
Okay, zinatakiwa ziwe mbili.
Zinakuwa mbili, hii ya kufunua mafuta, hii ya kufunua hewa. Kwa hiyo hapa plug ikitema moto, ikitema cheche hapa.
Kwa hii inakuwa ipo hivi sasa. Si ndio hivyo?
Inakuwa hivi.
Kwa hiyo moto unapokuja una kwamba piston engine inapokuwa inafanyaje? Inapopanda juu.
Inapopanda inaleta pressure, yani
Ikipanda juu manake inafungua hizi valves au
valve zinafunguka, alafu inapata nanili, yani mstuko wa nanili. Yani ukishawasha hii plug inatema hapa cheche. Cheche inakuja inalipuka na mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo mafuta yakilipuka hapa ndo inatoa nanili.
Unatoa moshi sasa kwenye exhaust.
Inatoa moshi kwenye exhaust.
Alafu hapo ndipo ambapo sasa engine inazidi sasa kufanya kazi.
Inazidi kufanya kazi kupata mzunguko, yani wa nanili kutoka kwa chini kwenye nanili block kuja hapa kwenye piston. Piston inaleta hapa, inaleta kwa pressure, inapata mzunguko nanili wa kuzunguka, yani kuleta moto kwenye coil.
Okay.
Ipate mzunguko yani engine.
Na hizi ni nini?
Hizo ni tappet.
Tappet. Ambazo hizi zinakaa kwenye nini? Kwenye engine ndani kabisa eti?
Zinakaa kwenye cylinder head hapa juu.
Hapo juu.
Cylinder head hapa juu.
Kazi yake nini?
Kazi yake si zinapata msukumo wa nanili wa hizi push rod, push rod zinakaa humu zinapata msukumo wa chini na juu ili ipate mzunguko.
Okay, sawa. Ndio.
Ipate mzunguko wa juu kwenye camshaft na chini kwenye nanili. Kwenye crankshaft.
Okay, ambao sasa ndo hii hapo sasa.
Crankshaft ndo hii hapo.
Okay.
Hiyo na inapanda huko juu inapata hapa crankshaft.
Sawa.
Cam. Hii cam ni crankshaft. Kwa hiyo ukipata hapa kwenye camshaft inapata mzunguko wa chini na Piston engine ndio iko ndani kama unavyoiona hii iliyofunguliwa.
Piston engine ndio ipo ndani huko. Tunaweza tukapata piston engine ambayo ipo kweli out au hamna?
Inaweza ikapatikana.
Ipo piston engine au? Hebu tuoneshe ndugu yangu, inawezekana.
Hebu nikuletee hapa iliyofunguliwa ili uione vizuri.
Asante sana.
Kwa hiyo piston yake ndio hii hapa. Piston hii ndio inayosukuma pressure yani.
Ndio hii hapa.
Ndio hii hapa. Ndio inaingia kwenye block, inasukuma hivi juu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo inapata pressure, pressure inakuja inasukuma hapa kwenye valve, valve zikifungua mafuta. Hii ni kama jiko yani, hapa ni jiko.
Na ndio maana imeungua ungua hivi ni nyeusi kwa sababu ni
Jiko yani moto ukidondoka pale na mafuta.
lakini hapa huwa kuna nini, huwa kuna nini kama ka niseme ni kasilinda fulani hivi kameunganishwa na kwa kanaipandisha na
Yako ni ndio ka crankshaft yako.
Okay.
Crankshaft ndio inako kupandisha, inazunguka, inapata mzunguko wa chini.
Ndio.
Hapo hapa kuna camshaft inazungusha nini? Camshaft yenyewe inazungusha valve, inafunua, inafunga, inafungua.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ndio nini? Hii ndio
Hii waya wa clutch.
Ndo hivi clutch inafanya kazi kwa namna gani?
Clutch. Clutch zinakuwa clutch plate, clutch pressure, kwa hiyo vitu vyote yani vinashadiliana. Kwa hiyo ukikamata hivi ukibana huku na inabana inaachia, yani ukibana hivi inakuwa haifanyi kazi, ukiachia zinaungana pale meno ndani.
Kwa hiyo maana yake hapa inafanya kazi sasa kwenye gearbox sasa, si ndio?
Hapa inakuwa unakwenda kwenye gearbox.
Okay. Bwana jamaa yetu ambao ni fundi wetu pia, sisi tukushukuru kwa muda ambao umetupa hapa. Naamini kama ni kujifunza tumejifunza, lakini sasa niwakumbushe jamani, hii ni Nkwabi Academy, maana tunaposafirisha physics kutoka darasani mpaka kitaa. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kutembelea kwenye ukurasa wetu, naomba usubscribe, lakini pia ufollow hii channel yetu ya Nkwabi Academy kwa masomo zaidi na kwa video zaidi ambazo itatusaidia kutambua physics ya darasani. Labda sasa nirudi kwako ndugu fundi.
Naam.
Wewe ni fundi Na pia pengine una uzoefu mkubwa kwa sababu kuyajua haya hivi. Umeenda shule kweli ndugu yangu?
Shule unaenda.
Umesoma hadi Umesoma hadi VETA?
Eh?
Una cheti ndugu yangu?
Hamna, VETA sijaenda. Ni elimu tu ya mtaani.
Ni elimu ya mtaani. Sasa unaambia nini wale vijana ambao pengine wanamaliza form 4 kwenye kuhusu vitu kama hivi?
Wanaweza wakaja wakajiajiri, ukapata ufundi wa mtaani. Kama umefeli kule kiwandani, unaweza ukaja hapa na sisi tukakuinua kimaisha.
Lakini pia sio kufeli tu, si ndio hivyo? Kwani mimi nimefeli? Sima kuja kujifunza hapa. Sasa unafikiri hapa mimi hapa siwezi kuwa fundi? Tayari nishakuwa fundi.
Unaweza kuwa fundi.
Eti. Kwa hiyo jamani, mimi tu ndugu yangu nikushukuru sana. Sawa, nikushukuru sana kwa muda. Lakini hii nini? Mimi na mimi pia ufundi nataka kunizidi. Hii nini?
Hii ni shaft ya gear lever hii.
Ah, okay, ni kala ngambo unapandisha
unapandisha unashusha. Hii ni shaft yake. Shaft ya gear lever inavaa kule ndani kwenye clutch.
Okay.
Kwa inaanzia huku mpaka huku.
Kunywa maji tu. Okay. Jamani, sasa labda niwakumbushe kwamba hapa tulikuwa tunajifunza namna electromagnetic induction inavyofanya kazi kitaa zaidi, ambapo pale tumesema kuna generator, lakini pia kuna transformer, lakini pia kuna induction coil. Sasa generator kwenye pikipiki au kwenye engine tumeona ipo kwenye alternator, si ndio hivyo? Ambayo inatengenezwa na hii magnet na nini pia na coil, starter coil inaitwa, si ndio hivyo?
na coil,
Lakini pia transformer tumeona ipo kwenye ignition coil, si ndio hivyo? Lakini pia hapa tumejifunza kuhusu plug inavyofanya kazi, lakini pia tumeweza kuona piston engine inavyofanya kazi, na pia tumeweza kuona nini hii nini
Carburetor.
Eh?
Carburetor.
Carburetor ambayo hii hapa ndio switch ya kuruhusu mafuta, si ndio? Ya kuruhusu mafuta kutoka kwenye tanki hadi kwenda kwenye engine, si ndio hivyo? Kwa hiyo jamani, nikuombe tu kwamba usubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata video zingine ambazo zinakuja, zitakuwa ni video nzuri sana. Kwa hiyo asante sana. Wewe mzazi mlezi, kama na mtoto wako ana shida ya kujifunza zaidi physics, naomba kwenye comment hapo tuandikie neno malezi. Utaweza kupata maelekezo yote ya jinsi ya huyo mtoto atakavyosaidika akiwa hapo hapo nyumbani. Lakini pia wewe unayetufuatilia, tuambie upo mtaa gani, tunaweza tukapita mtaani kwako tukajifunza wote kwa chochote ambacho unaamini kitasaidia vijana na wanafunzi kwa ujumla. Asante sana, tukutane kwenye kipindi kingine.